Ukichelewa mimi naondoka. Na shughuli nyingi sana za kufanya. Niko busy sana mwanangu sasa hivi. Wewe ona. Wewe unapotea vipi? Upo kwenye foleni. Sikia, yani ni Mbezi Beach. Sehemu moja inaitwa Rungwe City. Hiyo ni lounge na kefu hapo hapo bwana. Niko hapo nakusubiri wewe. Leo hii siku naiua na wewe hapa Rungwe. Kwa Zena. Ukichelewa naondoka. Wai uje ule bia. Ah, yeah, tamu. Wewe hapa bwana hapa. Aha. I say, vipi?
Ah, bro. Safi, shikamoo bwana.
Ah, hizo dharau. Shikamoo ya nini sasa?
Si miaka mingi.
Sawa. Wewe tumesoma wote mimi na wewe.
Ah, jumba pia bwana. Jumba lina deserve bwana kupewa heshima yake.
Limekutisha. Hivi ulikuwaga Monta au Montres?
Monta.
Montres bwana.
Monta.
Wakawa wanatuonea kweli kutuandika andika majina sumbufu.
Ah, na usahau.
Na sababu vipi ulitutesa bwana, ukifanya mtihani mwenyewe unajificha majibu unaandika hivi pembeni. Imekusaidia nini sasa?
Ah, ndio hivyo tuko tunaparanganya bwana.
Umefika eh?
Nimefika, nashukuru Mungu bwana.
Umekuja na nini?
Nime request.
Muongo. We muongo. Mimi niko hapa juu hapa naangalia chini naona kabisa yani umekuja umeshuka pale dada. Yaani kama unge request, yani pale ungeandika tu Rungwe City. Mpaka hapa, yani yule mwenye Uber hata hangaiki na wewe, wewe muongo. Rungwe City Uber anakuleta mpaka hapa. Wewe muongo. Umekuja daladala. Daladala ndio maana umechelewa uko kwenye foleni sijui nini daladala.
Mungu anakupa jeuri.
Unatumia nini kwanza?
Ah, mi maji tu yanatosha, maji tu.
Maji. Mletee katoni nzima ya maji.
Ka
Yako 12 yani.
ya yani
Ya baridi ya moto. Usipomaliza utabeba utaenda nayo nyumbani. Vipi ndugu yangu?
Ah, shukuru Mungu bwana. Keep coming and never give up. Unakula bia.
Natafunika. Au tule bia, maji ya nini bana? Maji yenyewe mpaka sasa hivi hajaletwa, tule bia. Sio.
Bia muhimu sana.
Kwani shida ni nini? Unakunywa bia gani? Mletee bia huyo, unakunywa bia gani?
Mimi bwana
Mletee 6 au 7. 7 au ndogo.
mi
Bia mletee yoyote. Au ndogo, usipomaliza utabeba utaenda nazo nyumbani. Usijali, usipomaliza utabeba. Maisha vipi?
Ah, nashukuru Mungu bwana, mambo yanasonga mdogo mdogo bwana.
Unapiga nchi gani?
Ah, mi mwalimu na namiliki goli pale na nakata pindi.
Yaani wewe ni mwalimu wa tuition.
Hapo
Sasa pindi gani sasa?
asina nani hapo mchikichini hapo nawakatia watoto nini sasa.
Sema wewe ni mwalimu wa tuition.
Mwalimu wa tuition.
Usiseme unakatisha pindi linakatishwa shule.
Ah, okay.
Wewe ni tuition. Sema hivi elimu yangu imenipeleka kuwa mwalimu wa tuition.
Yes, siwezi sema hiyo.
Na mnawasomesha watoto kwenye matatizo kule mabati. Mnajiafuata walimu wa tuition mnajiona nyinyi magenius. Mnafundisha watoto ambacho hawajafundishwa shule yani. Hivi umeoa?
Hapana, sijaoa.
Na hamna mtu atakaye kukubali, hamna mwanamke anakubali kuolewa na mwalimu wa tuition. Hilo ndo tatizo. Yaani hapo ndo mmejiumiza wenyewe. Naona bia zijaje. Ngoja ngoja. Msosi, kwani umekula?
Pia kula sijakula juu. Huwezi kunywa hujaanza kupiga msosi.
Hilo la maana. Hapa Rungwe kuna kila kitu sasa. Umeshasikia Rungwe City? Yaani unajua mji una kila kitu, hospitali, una nini? Unakula nini?
Chips mayai.
Mwambie mtu ajikoni amletee chips mayai 4. Sawa? Au 5.
Chichi ta yani chip chip.
Mimi nishakula, hizo ni zako.
Sasa
Ukitosheka utabeba ukale nyumbani na watu. Wewe mwalimu unajua unafundisha tuition.
ai, huku kunaonekana kabisa ni kukomoana huku.
Hali mtete. Hali mtete, hali mtete, hali mtete.
Afanya biashara.
Kitu.
Bia tamu sana.
Inakuja kwako.
Inakuja.
Na kwako inakuja.
Nyinyi harakisheni basi.
Waambie.
Harakisheni hizo chips mayai 4. Anaona umeniita Rungwe ili uje uanze kunisema. Kiukweli bro hauna hela. Inawezekana unakaa hapo bia tangia muda ule unakunywa ni hiyo hiyo. Lakini pia haitoshi koti ulovaa hilo. Unaweza kuwa unafunguaga vifungo unapokaa wewe umefunga.
Inatakiwa ifunguliwe. Vitu vigeni hivi. Vigeni, vitu vya watu hivi. Elewa.
Mi bwana hapo umenikosa kiukweli, huwezi kaa kunisema mimi mtu mzima ambaye najitegemea.
Mjifunzage adabu mkiwa shule. Waambie na watoto zako wasidharau watu wasiowajua. Watu dharau sana. Na hii bia yenyewe hapa sijui nitalipa na hela gani.